Mikononi mwangu na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuna nini bungeni, mafuriko ya wanaotaka yashtua, makada 4113 wabeba fomu CCM ikivuna shilingi bilioni 3.5, mambo yanayowasukuma kutoa na roho hadharani. Sumaye agusia hoja ya maslahi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa nne. Makundi wanataaluma wanavyotaka bunge, wahadhiri, madaktari, wanahabari na wasanii. Nukuu ya Frederick Sumaye katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi inasema uwe profesa wa chuo kikuu au mkurugenzi wa taasisi ya umma au nafasi yoyote ambao ni nje ya hizo, maslahi ya wabunge ni makubwa. Kwa hiyo watu wanaona kwamba inalipa kwenda bungeni, ndiyo maana mtu anakuwa tayari kuacha kazi ya uteuzi anakwenda bungeni. Wabunge la Bunge la Tanzania 393, idadi ya viti vyote vya ubunge Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vikiwamo vitano vya wawakilishi kutoka Zanzibar, 10 vya wanaoteuliwa na rais. Hii ni kabla ya majimbo mapya yaliyoongezwa ambayo itafanya idadi kuwa 401. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa nne. Kassim Majaliwa alivyojipambanua ndani ya miaka 10, CCM yaonya mizengwe uonevu vikao vya mchujo, habari katika kurasa za ndani. Watumiaji vinywaji vya kuongeza nguvu wajana mapya, habari katika ukurasa wa nne. Lakini pia gazeti hili limeandika simanzi miili ya watu 36 ajali ya Same ikiagwa, habari katika ukurasa wa tano. Wenye miaka 60 na kuendelea wakae chonjo na magonjwa haya, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Ijumaa ya leo.